Hapa ni kwenye uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo kama unavyoona nyuma yangu, huu ni msafara wa waombolezaji ambao umefika hapa kwa ajili ya kupokea mwili wa mfanyabiashara maarufu Tanzania ambaye pia alikuwa ni mmiliki wa migodi mbalimbali ikiwemo mgodi wa Tanzanite wa Mererani pamoja na msimamizi wa hoteli za Gold Crest anaitwa bilionea Mathias Manga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mwili huu tayari umeshatua hapa nchini ukitokea nchini South Africa. Utaendelea na taratibu nyingine kesho, lakini pia siku ya Jumapili mwili huu utaagwa nyumbani kwake maeneo ya Ngarenaro, alafu siku ya Jumatatu shughuli za mazishi zitafanyika katika eneo la Manyire Arusha. Lakini pia tutazungumza na baadhi ya watu ambao watatueleza jinsi ambavyo pia wamemfahamu, lakini na mambo mengine mengi tu ambayo utayafahamu hapa. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka.
Kwa jina naitwa Othman Miraji. Mimi katika kampuni ya Manga ni msimamizi mkuu wa shughuli za Manga kule mgodini Mererani. Kwa kweli imetusikitisha sana kwa sababu Mathias ni tajiri yangu. Mimi kwanza hapa nasikitika sana kwa kumpoteza mpenzi wangu, lakini pia sio mimi mwenyewe, huu msiba ni wa watu wote. Nikijaribu kuja kuangalia katika watu wote ambao waliokuwa kwamba wako, kila mmoja ameguswa, ni kama familia ya Manga. Hamna mtu mgeni katika hapa Arusha ambaye yuko tofauti na Manga. Kwa kweli tumesikitika sana, tumepewa zile taarifa baada ya ile tarehe 12 kutokea ile tatizo. Kwa kweli tulisononeka sana, tulisononeka sana. Hatukutegemea kwamba tajiri yetu labda angeweza kuja kupewa taarifa kama tulivyokuwa tumejiriwa kwamba amefariki. Atazikwa Jumatatu. Atazikwa Jumatatu. Leo mwili kama tulivyokuwa tumetoa airport. Kwa hiyo utahifadhiwa hapa. Alafu kesho ni Jumamosi, itapita Jumapili, utapelekwa nyumbani kwake Jumatatu, nyumbani kwake Arusha hapo Ngarenaro, lakini Jumatatu utapelekwa kijijini kwao ambao ni Manyire. Kwa hiyo Jumatatu ndio tunazika.
Mathias ni mfanyabiashara na mjasiriamali mwenye salama salama. Mathias ni kiongozi na mfanyabiashara maarufu na mchimbaji mkubwa ambaye amekuwa akishiriki kwenye sekta ya madini ya Tanzanite na ameonyesha uungwana wake kwa mahusiano yake mema na watu, na jitihada zake zimeweza kumpatia kiwango cha kutosha cha madini ambacho kimempatia kipato ambacho sio tu kwamba kimesaidia kwa familia yake, lakini imewasaidia hata kuwasaidia walio wengi. Mathias ni mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu, lakini kiongozi ambaye alikuwa anaunganisha watu, mtu mcheshi, lakini mtu mkarimu kupita kiasi. Mathias amekuwa akishiriki katika harambee mbalimbali za kuchangia makanisa na misikiti, na kamwe hajawahi kuwa na dharau kwa mtu yoyote mwenye umri wowote au mwenye kipato chochote cha chini. Mathias ni mtu wa watu.
Kwa majina naitwa Anagata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, viti 15 Tanzania Bara. Kwanza niombe Watanzania wote tushukuru kwa mapokezi makubwa yaliyofanywa. Marehemu Mathias mimi namfahamu kuanzia akiwa diwani, na mimi ndio nilienda kumshawishi mwaka 2005 baada ya kata ya Mlangalini diwani aliyekuwepo Aliona alienda masomoni, kwa hiyo akaitelekeza kata. Kwa hiyo ndani ya siasa ameanza toka 2005 na tumekuwa naye diwani kwa vipindi vya viwili ambavyo miaka 10, baadaye akawa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, na sasa ni mwanachama lakini ni mfanyabiashara maarufu hapa mkoani kwetu Arusha na Tanzania nzima kwa ujumla.
Nini utakachomkumbuka nacho kama mfanyabiashara au mtu ambaye alikuwa na upendo kwa watu?
Kwanza katika maisha yake yote yale ambayo alikuwa kiongozi na hata nje ya uongozi, ni mtu aliyekuwa anapenda watu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa jasiri na hakuwa anakata tamaa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye kata yake ile ya Mlangarini alizalisha vipaji vya watoto wengi, alianzisha shule, na pesa aliyokuwa anaipata si kwamba ilikuwa kwa manufaa yake pekee, ilikuwa anatamani sana kila pesa anayoipata basi ale na jamii inayomzunguka, na ndilo hilo tutamkumbuka nalo. Lakini pia alikuwa si mtu wa kupenda magomvi sana. Mara nyingi alikuwa anatumika kama mshauri, lakini msuluhishi watu wanapokuwa wametofautiana, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwapatanisha. Na kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kumwenzi, lakini kwa wafanyabiashara na watu wa raia wa Tanzania, naona umati mkubwa huu, kila mtu ukimuuliza atakwambia anakumbuka nini kwa marehemu Mathias.